Sawa, hebu tuambie kitu kimoja Juma, kwa sababu uliandika mwenyewe na nilikuuliza juzi kuhusu Rushaina.
Rushaina, okay.
Ukasema utatuambia kuna nini kwani?
Na ndio maana nasema kwa sababu nimefunga, unajua vitu vingi kama vina ni limit fulani hivi. Nimeishape kama jamani, hiki chakula cha ubongo. Mimi bwana huwaga sipendagi kusemaga uongo. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, unajua eh.
Ramadhani kweli.
Ngoja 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 nakuonyesha kitu. Mimi sipendagi kwa nini? Rushaina yeye mshikaji wangu. Wewe utanisaidia. Hii ni nani? Huyu ni nani? Soma hapa. Si ndio akaunti yake?
Ah, yeah.
Ehe. Haya, ngoja nikushibishie hapa sasa. Alikuwa na huyu nani? Si shemeji yake.
Huyo shemeji yake.
Kwa hiyo ina maana akashare na mwenzie, alafu kasema nini hapa?
Afa akacheka.
Akasemaje?
Ah.
Astaghfirullah. Alafu akasema
Imagine. Huo mdomo.
huo mdomo. Akasemaje? Mimi sitakuwa shahidi.
Sitaki kusema sana, kuna mdomo wa Haji pia.
Kamsema hadi Haji Manara. Alafu hapa
Alafu mlikuwaga mnanilazimisha nirudi
arudi kwa nani? Arudi kwa Haji Manara.
kwa Haji.
Ehe. Kwa hiyo ina maana ni vitu vingi, message ni nyingi. Yaani Rushaina ni mtu ambaye sio Rushaina tu. Hii ni style ya wasanii wengi. Wasanii wengi wanapenda sana kushare kwenye mitandao ya kijamii. Labda hii kwa sababu hata mara ya kwanza ilimkuta pia Official Nai alikuwa anamsema Tunda na Tunda alikuwa swaiba yake kishenzi, kindaki ndaki. Kwa hiyo tujitahidi kwenye maisha tuishi tuishi maisha ya upendo wa kweli. Sio upendo tu wa kuonana hapa tukitoka hapa tunasemana, sio vizuri. Na Mungu ndo kama hivi albadili mbayana, siku zikifika unaumbuka.
Na kwenye harusi
Yaani leo hii sikutegemea kama Rushaina atasimama kumsema Hamisa, kwa sababu Hamisa alimchukulia kama familia, moja ya watu wa familia yake ni yeye.
pia alikuja.
Na alikuja na alisherehesha. Yaani Rushaina alikuwa kwamba ukimvaa Hamisa basi umemvaa yeye. Yaani ugomvi lake aliishi leo. Lakini ndio kama hivyo unavyoona leo yeye anamsema Aziz Ki, anamsema aliyekuwa mume wake Haji Manara, si domo linanuka kwa ajili ya tumbaku. Kwa hiyo sio vizuri.
Unafikiri pengine ni kitu gani ambacho hawa wanawake wamekuwa wakifanya hivyo? Ni wivu au ni kitu gani?
No, sio hivyo. Nikwambie kitu, hii dunia sasa hivi, kwa upande mwingine naweza pia nikamtetea hata Rushaina mwenyewe. Hii dunia sasa hivi ndugu yangu, my friend, ukipata nafasi ya kumsema mtu mseme. Kwa sababu mseme jimalize tu, kwa sababu hujui yeye huko anakula nyama vya kiasi gani. Yaani sasa hivi usiseme eti hakuna mtu ambaye amsemi mtu. No, uongo. Yaani dunia sasa hivi imejaa unafiki hatari. Kila mtu anamsema mwenzie. Kwa hiyo unaweza ukakaa hapa dakika 5 ukiondoka huku nyuma watu wanakumaliza. Kwa hiyo ukipata chance ya kudoboa, wewe jimalize. Wewe unadhani Hamisa yenyewe atamsema na Rushaina alivyokuwa na Haji Manara?
Kweli.
Ina maana sasa alikuwa anamsema labda na watu wengine. Ndio hazijavuja tu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu kwa Rushaina. Rushaina anasema ndoa wake bahati mbaya imevujika, basi hivyo.
Na pengine Hamisa ameiona hii.
Nilimpelekea.
Amesemaje Hamisa?
Nilimpelekea. Nilimpelekea ndugu yangu. Nikamuonyesha kama muona kitu iko. Oh, lakini Rushaina aliwahi kumuomba Hamisa Mobetto msamaha. Akamuuliza msamaha wa nini? Nimekukosea nini bwana? Oh, nimekukosea, umenikosea nini mbona unaomba msamaha? Kwa hiyo Hamisa amemwacha Rushaina kwenye question mark kwamba wewe unaomba mimi msamaha, mbona unaniomba mimi msamaha? Sijajua kitu gani? Hakutaka kumfafanulia zaidi. Kwa hiyo mimi nilimuonyesha nimefunga kwani sasa nikae na uongo? Mimi nipeleke tu huku na huku nipige shoti basi. Burudani kabisa.
Na inawezekana wale timisa wote wale walikuja siku ile kwenye harusi pale wanamsema Hamisa.
Ndio. Tena hao ndio wanaongoza, sijui akina nini anaitwa makolokocho si vitu gani? Wale wote waangalie vizuri tu wale. Anayempenda mwenzi wangu unapendwa na mzazi wako tu peke yake. Mama yako mzazi anajua shida zako, raha zako, ndo anakupenda. Hawa wengine wapo kwa sababu ya kutafuta fame tu, wajulikane na maisha mengine yaendelee. Ukiendekeza ndio mna hasia, hawa wanasema mimi na timu, sijui timu Ngedere, si timu Nyani, timu alikuwa nao Masepetu, sasa hivi iko wapi? Kila mtu ana maisha yake. Kwa hiyo anayekupenda ni mama yako tu. Leo hii ukijifanya unapendwa sana, haya mwangalie dada yetu Nicole yuko wapi? Anatakiwa kwa milioni 40 na ngapi? Hakuna hata mtu aliyejitokeza.
Wote wamekimbia wote.
Yuko wapi? BFF wake Wolper yule pale dada yangu. Wolper ndo kwa muita BFF. Mbona aende kumtolea zamana kitu kisichotembea ni si nyumba? Si ana nyumba? Na ina hati. Kwa nini asiende kumwekea bondi shoga yake akatoka? Kwa hiyo upendo wa usoni, moyoni, te.
Au sio? Neno la kumwambia Rushaina kuacha pengine kuwasema mashemeji zake.
Mimi naomba tu Rushaina usiache.
Usiache kwa sababu hujamuuzi mtu, hujamtusi mtu. Wewe usiache ndugu yangu, endelea kwa sababu wewe mwenyewe anakumaliza huko DM hatari. Yaani dunia sasa hivi ni kusemana tu.
Na usio. Sawa, Juma, mimi tumalizie na hili kwa sababu najua mnajua vitu vingi sana. Mnafuatilia huko mambo mengi mengi, si hatuyajui, unaelewa eh? Ili sakata ambalo aliliibua Maimartha kuhusu Zailisa, harusi ya Hamisa kuisha, akaenda nyumbani kwa Dulla Makabila, amekaa pale mpaka chungu cha kwanza ndio kurudi kwake.
Mai.
Na naamini pia wewe hili jambo sio geni kwako. Teki yako ni ipi? Kuna ukweli kiasi gani kwa kile ambacho Maimartha, dada yako, rafiki yako alikiibua?
Unajua umeona Mai kwa nini kazungumzia? Unajua sisi wa Mbeya waga tunaletewa habari na watu wao wa karibu. Umenielewa vizuri eh? Kwa sababu Mai hawezi from nowhere akakurupuka tu bila uoga na kuanza kumzungumzia mtu ambaye amsingizie tu kwa sababu ya kutafuta content. No. Maana Mai unajua mpaka kamezungumza ujue ina maana kakisikia, kakifanyia uchunguzi, kakiona kweli inasemekana hipo hivyo. Umenielewa? Kwa hiyo mimi ni msii, ni wasii, sio kwamba nataka nipige shot kwenye ndoa ya watu, hapana. Ila lisemwalo lipo. Kama alipo basi lipo njiani linakuja. Wala hakukuwa na sababu ya kutoka kaka Haji kumtukana matusi nani Maimartha na nini. Alipaswa kukaa kuchunguza, kwanza nifanye uchunguzi na nini bla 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 bla. Mahawara wago siku zote hawaachanagi. Wanapumzika tu kwa sababu wale hawajadhalilishana, hawajaachana kwa magomvi, hawajaachana kwa ubaya. Umenielewa vizuri? Kwa sababu hata ukimuuliza leo Dula anasema kwamba mimi bado nampenda na hususan yule alimuoa pia Dula. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ndio yupo kwenye ndoa nyingine, basi uchunguzi ni jambo la muda tu, subira tu, kila kitu kitakuwa wazi. Kama ni kweli basi tutasema Mai kasema ukweli, kama ni uongo basi tutasema jamani, Mai sasa punguza tu, hebu acha watu wale shushu, ila siwaombei waachane, kwa sababu kidini kuombea watu kuachana kwa waliooana ni dhambi kubwa sana, unabeba adhima zao zote unazibeba wewe.
Ni dhambi ya.
Kwa hiyo siombee wafike huko, ila kama ipo basi waache, Zai atulie kwenye ndoa yake, kwa sababu anakuwa anamkosea mume wake.
Hivi kama ni kweli yawezekana pengine Dula na Zai bado wanapendana.
Lakini mimi Dula nilimuuliza, Dula alikataa, hata kama hata mimi mwenyewe nitakubali.
Amekataa. Hawezi kubali. Unafikiri atakubali?
We, fa mchezo ni.
Okay, Dula alikataa Dula.
Dula alikataa kata kata. Alisema nyie mimi mnanijua kifua sina. Na Dula kweli kifua hana. Angekuwa usiku wa manane kashanipigia simu kaniambia, lakini kwa hili tumwachie Mungu na malaika yake.
Itakuwa ni tetesi hizi. Sio kweli bwana.
Itakuwa sio kweli, lakini usiweke sana kwenye sio kweli, weka katika bracket sio kweli, afu kama kweli hivi. Ukiweka sana sio kweli unakuwa kama, sababu si binadamu hatujakamilika.
Au sio?
Tusibeze upande mmoja, kwa sababu pia mambo yanawezekana pia, kwa sababu wote wapo kwenye cycle hii, dunia hii.
Mambo yanawezekana.
Watu wanaonana kila kwenye mialiko na wapi kadha wa kadha. Ndugu yangu, tusimalize maneno sana, tusubiri tu, kama sio kweli tutajua.
La mwisho jingine Juma. Dada yako Kitasa vipi?
Kitasa yupo na DJ Daddy.
Nasikia nyumba pale amehama sijui nini, mgogoro sijui nini.
Unajua nikwambie kitu kimoja, watu wanashindwa kufahamu. Kitasa ile nyumba yake ni kubwa sana, ina vyumba vinne. Kubwa sana. Alafu mtu kama Kitasa akae ile nyumba alichokifanya kapangisha. Alafu yeye kaenda kupanga. Kwa hiyo sio mbaya. Mimi ningemuona Kitasa mtu wa ajabu anauza nyumba anaenda kufanyia starehe. Hapo ningemuona wewe Kitasa kweli mpuuzi, una akili. Lakini kapangisha nyumba, kaongeza hela kwenye mzigo wake wa biashara ya nywele, alafu pia kaenda kupanga. Na sio kupanga, Kitasa anaishi na bwana yake DJ Daddy. Umeona? Sasa kuna ubaya gani?
DJ wa Diamond.
Aso DJ Diamond bwana, yule si DJ sasa hivi.
Sio dancer yule, alikuwa dancer wa Diamond.
Alikuwa dancer Mbosso wa Diamond, sasa hivi ni DJ. Kwa hiyo anaishi naye, ni mpenzi wake, kwa hiyo ni kitu, sio kitu kibaya. Akiuza ile nyumba ndo nitamtoa akili. Hata mimi nitamsema.
Sasa inakuwaje
Kapangisha tena, kapangisha pale milioni 4. Milioni 4? Nani? Masha. Milioni 4 kapangisha eh? Kitasa eh? Milioni 4 kwa mwezi. Apige mara 6 shilingi ngapi?
na huko anapokea shilingi ngapi kwa mwezi?
Kule milioni. Kwa hiyo mzigo umeona hivyo. Kule milioni na wanashare kodi na bwana.
Sio kwamba ilikuwa lazima nyumba iuzwe au wapangishe kwa sababu ya pengine mgogoro kati yake na aliyekuwa mumewe.
Hapana, walishamalizana. Walifika hadi mahakamani wakamalizana kabisa. Alimpatia kiasi ambacho yeye alikuwa anadai kwa kipindi kile, Na maisha mengine yameendelea. Kwa hiyo nyumba ile ni hati yake kabisa Kitasa. Ya kwake kabisa.
Watu wanasema huyu DJ ndo amekuja kuvuruga ile ndoa ya Kitasa.
DJ hajaja kuvuruga ndoa. DJ aliingia, unajua katika maisha ndio tunarudi kule kule ya kina Dulla Makabila. Wakati Kitasa ipo na mume wake, Kitasa damu changa. Umeona eh? Damu changa inachemka, afu kashika pesa sasa hivi. Lazima angalie age wenzie, Gen Z wenzie, aende na usawa. Unajua mikato, unaona mikato ya Kitasa sasa hivi? Kama Sister Du katoka leo Marekani mamtoni.
Kwa hiyo Mpemba hakuwa
Mpemba sasa kwa choice ya Kitasa ilikuwa sio watu ambao wanaendana. Unajua
Kwa nini Juma? Kwa nini?
Mpemba mpole. Huyu alimpata mpole mwenzie. Umeona vizuri? Kitasa cha kalamu, mwingi wa mambo.
Okay.
Kwa hiyo alimpata DJ Daddy vile nini nini. Umeona vile sasa? Ndio wale watadumu.
Ah.
We, umeelewa sasa hii point yangu eh?
Okay.
Lazima umpate mtu wa kufanana naye. Huyu ndo kampata kufanana naye sasa.
Okay.
Vichwa, ngumi, kamfumania, kampiga nani jiwe la utosi hivyo. Ndio mambo anavyotaka.
Kama ilivyo kwa Zuchu na Diamond.
Eh?
Si kama ilivyo kwa Zuchu na Diamond.
Kwani ni wapenzi?
Eh? Kwamba ni
Kwa wao sawa, ndio hivyo hivyo utafanya tuseme nini sasa?
kuona ujumbe ule wa Simba.
Kwamba
Ujumbe mzito kabisa wa mahaba.
wanapendana, alhamdulillah, wanapendana.
Na pengine tuseme pia akili zimefanana kama unavyosema.
Of course lazima utafute mtu ambaye wa kufanana naye, mtu ambaye unajua kabisa huyu ana riziki, si bora mwanamke. Mwanamke huyu ana riziki, mwanamke huyu nyota zinaendana, mwanamke huyu nikiwa naye milango ya kheri inafunguka. So unakurupuka tu kwa sababu umeona mtu mwanamke barabarani unaanza kuokota, wengine wanakushusha kazini, unafukuzwa, mambo yako hayaendi, biashara zinakufa, kumbe unaenda kushare jasho la mtu ambaye ana gundu lake huko siku miaka 50 kwa usiku. Kwa hiyo so tunapochagua wanawake basi tuchague wanawake ambao tunaona hawa tunaendana nao.
Okay.
Ndio maana wazee wetu wanakwambia vichungulia nyota kabla ya kufunga ndoa, uangalie kabisa nyota zinaendana, mambo asija kawa shagara bagara.
Kweli. Sawa.
Ukiona wazee tu wanakupinga, ujue kuna jambo ambalo wameliona.
Basi tumalizie tukaongee. Juma, kwani wewe una ugomvi na Zuchu, una bifu na Zuchu, una shida na Zuchu?
Sina, alafu katika maswali ambayo siyapendagi mimi swali sipendi kwa sababu nakuaga na bifu na mtu ambaye nafanya naye kampuni moja, naonana naye.
Hilo kweli. Yeah, sure.
Yaani vitu vinavyoendelea huko mnavyoona mitandaoni ni uongo mtupu.
Na mtandaoni tu.
Yeah, sina tofauti naye. Hata si one day yes, kwa sababu hatujaonana tu, tukionana siku tutasalimiana.
Familia kabisa nyinyi.
Yes, sasa na mtu tunashare wote koldo moja, watu tunashare kuipigania brand ya WCB yani izidi kwenda kimataifa.
Yeah. Yeah.
Leo hii nimshushe mimi Zuchu nitaonekana sina akili. Sina tofauti naye.
Haiwezekani. Juma, asante kwa time yako.
Shukran.
Nadhani inasemaje mfungo vipi?
Namshukuru Mungu kwa kweli. Ramadhani imekuja na baraka, wenye afya njema, akili timamu. Hivyo tunafunga funga na ibada, basi tunafuata yale ambayo yanatakiwa kufanyika.
Au sio? Ibada zinafanyika vizuri lakini.
Alhamdulillah.
Okay. Nataka uniambie kwanza mfungo huu kwa upande wako kwenye kazi lakini pia maisha kwa ujumla ukoje?
Kwangu kwa kazi yangu ambayo naifanya ni changamoto, lakini sina budi, lazima kazi iendelee na maisha mengine yaendelee na mfungo pia lazima tufanye nini? Tufanye. Sasa so hivyo ni ngumu kiukweli. Yaani ukija kwa upande mwingine hukumu ya funga ya binadamu anajua Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa sasa hivi acha tuendelee kufunga na kufanya ibada, baadaye mizani yetu tutaikuta huko mbele ya haki.
Au sio? Sawa, leo tupo Sweet Laura. Tumekuja hapa, sijajua Juma kama balozi kuna habari gani mpya? Ni mara nyingi sana ikifika misimu hii ya kuelekea sikukuu tunakutana hapa.
Kwanza Sweet Lola wamewaletea watoto nguo za kiume kama hivi umeona. Mimi na mtoto wa kiume na wa kike. Ehe, kwa hiyo na mimi waga napendaga nifanye shopping mapema kwa ajili ya kuepuka zile purukushani za hapa na pale. Pia ameleta mzigo mwingi kwa wanawake, viatu, sandals, jeans. Na uzingatie Sweet Lola anazingatia quality, sio bora nguo. Zingatia quality na mtoto wako apendeze. Nguo ya Sweet Lola, wallahi sisemi uongo, ukipita hii Sinza yote mpaka nenda Kariakoo, ukikuta shati kama hii, umeona hii shati? Shati unaweza kukuta shati kama hii lakini quality zikawa tofauti.
Yani huwezi kukuta mwanao kafanana na mwingine. Yani uzuri wa Sweet Lola, anajua choice ya mtoto wako nini avae, na anakushauri nguo hii imempendeza, nguo hii haijampendeza mwanao. Kwa hiyo Sweet anajua watoto, Sweet anapenda watoto, Sweet ni mkombozi kwa watoto wetu. Waleteni watoto Sweet Lola wapendeze. Hakuna kingine.
Okay.
Sikukuu hii bwana, mtoto mdogo siku hizi watoto wadogo wanafunga nao. Kwa hiyo wakishafunga zawadi nzuri ya mtoto anataka kuvaa nguo nzuri, naye akafurahie sikukuu na watoto wenzie akiwa na katika muonekano mzuri.
Nguo. Okay. Kwa hiyo nguo zao sio ebo ebo tunasema.
Sio yebo yebo, sio zile ambazo mfuo mmoja nguo unaitupa tishu, hapana. Hii unafua, ikimluka unamwachia mdogo wake, ukimluka unampekea mtoto wa mjomba, ukimluka unampekea, yani nguo ambayo ya kurithiana. Yani nguo ni made in Turkey, China hivyo, na quality ndio tunazingatia kama nilivyokuambia, sio tishu hii.
Okay.
Umeona mwanao anavaa nguo nzuri, anapendeza, afu bei rahisi kabisa. Mikoani pia tunatuma kwa wakati, yani wasisite, oh sisi tupo mkoani, tupo nje ya nchi tunafika. No, no, no. Yani agiza mzigo wako unafika kwa wakati.
Au sio? Mwaka jana nafikiri tulikuwa Makumbusho pale, duka la pale, na kulikuwa kuna discount pale kipindi kile.
Yeah.
Vipi msimu huu? Discount ipo labda kwa wateja?
Kwa mzigo huu mpya ambao umefika sasa hivi bado hatujatangaza discount, lakini ni washauri wazazi wawai mapema hapa Sweet Lola Sinza pamoja na Makumbusho na mabranch yetu yote yaliyokuwepo kwa Arusha, umeona eh? Wachukulie watoto zao mapema kwa sababu mzigo wa moto unaenda. Wateja hapa jioni hakukaliki humu ndani. Yaani hili duka lote linajaa watu. Kwa hiyo ili kuepusha usumbufu, njoo Sweet Lola hapa uchukue nguo, njoo uchukue viatu vya mwanao kwa ajili ya Eid el-Fitri na Mark tunaangalia na Pasaka inakuja pia, ipo usoni. Kwa hiyo njoo uchukue, ufanye shopping yako mapema, sikukuu zimeambatana, kwa hiyo ili kuepusha hii usumbufu.
Tunaona pia auntie yuko na nono pale, ana mtoto mpya, lakini pia Tom Kaka mtoto wenu kakua sana pia.
Tom Kaka kwa sana.
Inabidi wapitie pia hapa.
Yes, Tom Kaka pia na zawadi zake, kwa hiyo hapa nitachukua.
Juma kweli.
Namchukulia Tom Kaka nguo zake kakua, anko wangu, kwa hiyo nampelekea Tanasha nguo zake Nairobi. Yeah, za Eid el-Fitri.
Maana ile kopi kabisa ile.
Kwa ile hiyo ndio nasibu kabisa kajizaa.
Ningependa kujua wewe na Masha kupitia Sweet Lola ni mkataba wa maisha, kwa sababu mara nyingi sana anapokuwa labda na jambo lake utamwona Masha na Juma Lokole.
Sweet Lola.
Ningependa kufahamu hiyo.
Masha, kwa nini Masha na Juma Lokole kwa Sweet Lola? Sisi ni watu ambao kwamba tuna bondi nzuri katika utendaji wa kazi. Alafu kingine uaminifu katika kudeliver biashara ya mtu kwa wateja. Umeelewa eh? Na ndio maana mwaka hadi mwaka huaga wanatutafuta sisi kwa ajili ya kuwafanyia promo. So ni kitu kizuri kufanya kazi na Masha kwa sababu anapenda kazi yake na ndio kazi yake, hana kazi nyingine. Kwa hiyo anatuaminia Sweet Lola, mabarozi wake.
Okay. Na kazi mnaifanya vizuri sana.
Alhamdulillah kwa kweli.
Mnawezaje pengine kujigawa, kwa sababu nafahamu majukumu ni mengi, ni watu wengi ambao wanatamani mfanye nao kazi. So kwa muda huu mchache alafu na kazi ni nyingi sana, mnawezaje kugawa hizo nafasi?
Sisi huwaga tunafunga kabisa. Tukifanya kazi na Sweet Lola basi mpaka tumalize naye contact. Hatuchukui kazi mwingine. Kama ni duka la nguo la watoto basi tunadili naye huyo huyo mmoja kwanza, hatuna tamaa. Japo tuna njaa. Huwaga tunaangalia na njaa zetu ndugu yangu.
Okay.
Tunamalizana na mmoja, then akitokea mwingine baada ya mkataba kumalizika basi tunafanya na mwingine.
Au sio?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama.